Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante. Naam, mambo vipi na uhali gani mwanafamilia wa Drama TV? Bwana, leo tuko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho RAYVANNY amefanyiwa na DIAMOND Platinumz mara tu baada ya kujitoa katika lebo ya WCB. Tunafahamu kwamba sasa hivi bwana RAYVANNY it's official kwamba ameshajitoa katika lebo ya WCB, na tumeona kwamba DIAMOND Platinumz yuko kimya, hajazungumza chochote, labda kama vile kumwaga au hajaweka post yoyote ile kumtakia kila laheri huko aendapo, na wala pia management nzima ya WCB hawajafanya chochote au hatujaona chochote kile ambacho kiko noticeably au wamefanya kitu chochote kile publicly kuonyesha kwamba wamemalizana na RAYVANNY mkataba, yani RAYVANNY amemaliza mkataba kiroho safi na ameondoka kwa amani. Lakini kitu ambacho kimeanza kujionyesha, watu wameanza ku comment au ku notice kama vile kuna figisu ameanza kufanyiwa kwa namna moja au nyingine. RAYVANNY ameanza kufanyiwa figisu. Watu wanadai hivyo kutokana na baadhi ya vitendo ambavyo vimetokea mara tu baada ya RAYVANNY kuaga. Maana yeye mwenyewe RAYVANNY kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweka posti ya video akiwa kama vile anawashukuru sana uongozi wa WCB, DIAMOND Platinumz pamoja na watu wote ambao wamemsupport tokea mwanzo wa safari yake ya umaarufu na mafanikio mpaka hapa alipofika, na anajitoa katika lebo hiyo. Na pia vile vile amebadilisha mpaka bio yake kama tulivyozungumzia katika video zilizopita. Lakini this time around ni kwamba wiki moja tu baada ya RAYVANNY kutoa taarifa kwa jamii kwamba ameshajitoa katika lebo hiyo ya WCB, RAYVANNY aliamua kutoa au kuannounce kwamba anaachia ngoma yake mpya kabisa. Hii ni ngoma mpya kabisa ambayo RAYVANNY ameamua aiachie, ambapo humu bwana, hii ni collab akiwa amefanya na Luana Joker. Ngoma inaitwa Pele Pele, ambayo humu ndani bwana Zombie au S2Kizzy ndiye ambaye amesimamia mchongo wa hiyo collab ya kimataifa ya mtu mzima RAYVANNY. So RAYVANNY bwana alitangaza kwamba anaachia hiyo ngoma, na baada tu ya kuachia ya kutangaza hivyo ameandika pale kwamba meet me this Friday Pele Pele Global Way, akiwa ameshirikiana na Luana Joker, Zombie again S2Kizzy, let's go. So hicho ndo kitu ambacho ameandika. Lakini ukiachana hivyo bwana, ni kwamba mara tu baada ya RAYVANNY kutangaza kwamba anaachia hiyo ngoma ambayo alitangaza kwamba ataiachia mnamo tarehe 22 mwezi wa 7, yani siku hii ya leo, tarehe 22 mwezi wa 7, Pele Pele ngoma inakwenda kwa jina hilo, ni kwamba DIAMOND Platinumz na yeye pia ameachia ngoma yake. Bwana, na yeye pia DIAMOND Platinumz tumepita katika kurasa wake wa Instagram, na yeye bwana ameamua aachie ngoma, tena sio ngoma moja, ameachia ngoma mbili. Bwana ameandika na yeye pia ameachia ngoma hizo siku ya jana. Yani leo RAYVANNY anaachia ngoma, DIAMOND ndiye ameachia za kwake siku ya jana. Alafu akaandika pale kwamba Melody featuring J Wills Official and Somebody, all new music video from 4 EP on my YouTube channel now. Tell me what's your favorite, link on the bio, enjoy. So DIAMOND Platinumz bwana ameachia ngoma zake mbili siku ya jana, video mbili, ambapo leo RAYVANNY alitangaza siku tokea juzi, alitangaza RAYVANNY kwamba leo ataachia video ya wimbo huo wa Pele Pele. Lakini watu wengi sana walitegemea kwamba DIAMOND atamsupport au atamwachia, atampa airtime kidogo, lakini DIAMOND hajafanya hivyo, bali ameachia video zake mbili. Lakini ukiachana hayo yote, ni kwamba video hizo hazijafanya poa sana kwa upande wa DIAMOND Platinumz. Ziko by the way iko namba kama hii hapa ya aliyoshirikiana na Jay Wills ambayo inaitwa Melody, ina kwa siku ya jana ilikuwa ina views 214,000 ikiwa namba 5 on trending tab ya YouTube. Lakini baada ya hivyo sasa RAYVANNY naye pia akajibu mashambulizi, ambapo mara tu baada ya kutangaza kwamba anaachia ngoma hiyo ya Pele Pele ambayo ameshirikiana na huyu bidada wa Kiarabu, ni kwamba DIAMOND akaachia video zake mbili. So RAYVANNY na yeye pia leo ametangulia kuachia ngoma nyingine ambayo ameshirikiana pia. Kuna ngoma nyingine ambayo RAYVANNY amefanya na wa Nigeria ambao ni Chris Beats pamoja na Bella Shmurda. Bwana ameachia hiyo video imetoka leo. So ni kama vile vita imeanza kati ya DIAMOND Platinumz na RAYVANNY, lakini low key, yani sio kwamba wameanza mashambulizi live, ni vita fulani hivi baridi, yani ya chini chini, Maana kitu kama hiki watu wameona kama vile ni rivalry imeanza au ushindani wa hali ya juu kati ya wasanii hao. Maana Rayvanny alitangaza kwamba ataachia ngoma and then Diamond naye pia akaachia za kwake mbili on the spot. Lakini ukiachana hayo yote ni kwamba Rayvanny bwana, kuna kitu ambacho anaendelea kufanya poa zaidi kimataifa. Tunaweza kusema hivyo kwamba Rayvanny bwana sasa hivi kiukweli anafanya poa sana kimataifa, kwa sababu ukiangalia siku chache tu zilizopita, siku ya jana by the way, amepokea moja kati ya tunzo ambayo inaitwa Best African Act, ambayo hii ni ngoma ya Mama Tetema ambayo Rayvanny amefanya na Maluma. Ni kwamba hiyo ni moja kati ya ngoma ambazo zimemletea tunzo mtu mzima Vanny Boy, ambayo tunzo yenyewe inafahamika kwa jina la Hip Hop Music Award Hall of Fame. Bwana Rayvanny amepokea hiyo tunzo, na yeye mwenyewe pia kupitia kurasa wake wa Instagram amewashukuru mashabiki zake na watu wote ambao wamemsupport mpaka hapo alipofika na tuzo hiyo aliyoipata. Hebu msikilize kidogo hapa, msikilize mwenyewe hapa Rayvanny.
Yo, what's up, bro? Yo, what's up, bro? This is RayVanny, Vanny Boy, Next Level President. Just want to say thanks to my family, Happy Awards all the way from Uganda. I got my presents. And see this African Best Act, Rayvanny and Maluma, Mama Tetema. Shout out to my brother Papi Wancho, Maluma, and the whole team, King Miguel, Laura, and everybody. Clara, thanks a lot. I'm about to open it up. She, yeah. Thanks a lot. High People Awards and everybody who voted for us. Mama Tetema. Let me put it here. Stay there with your friends. So this one is for 2021. So just get ready for 2022, baby. Vanny Boy. Yo.
Yeah, so hicho ndio kitu ambacho kimetokea bwana. Rayvanny bwana amereceive hiyo tunzo na mambo yamekuwa ni moto kweli kweli kwa upande wake. So it is what it is. Wewe pia ukiwa kama mdau unavyoona kwamba Diamond Platinumz bwana ameachia ngoma zake kipindi ambapo Rayvanny alishatangaza naye pia anaachia ngoma siku hii ya leo, Diamond amecheza kwake jana. Unahisi kwamba ni coincidence au ni kwa namna moja au nyingine ni ile mambo ya kuzibia zibiana upepo kwa namna moja au nyingine, kwa sababu imekuwa ni kitu ambacho kidogo kimekuwa ni cha kitofauti. Watu wengi sana walitegemea kwamba Rayvanny bwana, Diamond ataonyesha support kwa Rayvanny, japokuwa tayari Rayvanny ameshatangaza kwamba anajitoa katika lebo ya Wasafi, lakini still mara tu baada ya hayo yote tumeona Diamond kwa kimya, na ndo hivyo ameachia ngoma, na leo Rayvanny naye pia anaachia ngoma yake ambayo amefanya collab na huyu bidada kwa muda mrefu sana. Watu wengi sana walikuwa wanaitegemea hii ngoma kuiona kwa sababu ni muda mrefu sana bidada huyu bwana tulimuona Rayvanny akiwa na hangout na huyu dada ambaye anafahamika kwa jina Luana Jovacal. Walikuwa tulishawaona pamoja kwa muda mrefu sana, lakini sasa hivi ndio ngoma hiyo bwana imeachiwa rasmi. So tutaifuatilia, tutazidi kucheki, je, kwamba Diamond atazidi kuendeleza mambo kama haya kwa upande wa Rayvanny au la. Cha msingi zaidi ni wewe pia kuwa karibu na channel yetu, kwa tunakuletea full detail kuhusiana na hizi issue ambazo zinaendelea chini ya carpet kati ya Diamond pamoja na Rayvanny mara tu baada ya kujitoa WCB. Weka maoni yako hapo chini, tutakuwa tukisoma na kureplay na subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.